Wananchi, wacha niwaambie, wacha nikuambie, mimi sio mimi nimeleta mada ya Raila hapa, nitaongea, kwani utafanya nini? Wacha niwaambie wananchi, vile watu wanateta, vile rais anateta ati anawekwa kwa sanduku, yeye anasema ati wazazi wetu hawakutufunza sisi. Mbona William Ruto hakuenda kufunza Nick ambaye anachukua matatu akipita wrong side akihatarisha maisha ya watu wengine kwa barabara? Mimi nataka kuambia rais, kwenda fundisha Nick tabia, alafu kuja utuambie sisi kama sisi tuko na tabia mbaya. Ni George. Huyo George wa matatu, huyo mtoto wake. Mimi nataka kuambia wale watu wanaweka rais kwa sanduku na wapea heko, endeleeni kuweka yeye, sababu mimi ninajua wewe hujakufa na uko tu kwa sanduku na uko hai bado unakimbia kwa barabara. Saa hizi tungekuwa tunamuimbia Luere, lakini ako hai. Sasa aache kuteta. Yeye anasema sisi tuko na tabia mbaya. Farah Maalim alikuwa na yeye, na mwenye aliambia Farah Maalim atusi wananchi ni Rais William Ruto, na anatutusi na mama zetu, ati kuma za mama zetu. Mimi wacha nikuambie, salitusi mama zetu, sisi tutahakikisha mama zetu wametembeza William Samoei Ruto nyumbani. Na mjue wakiwa na ndugu yake mkubwa. Mnajua hao watu ndio wanatengeneza serikali. Mimi siwadanganyi wananchi, mimi nimesema serikali ya Kenya inaongozwa na watu wawili, watu wa broad based government. Huyo ni ndugu mkubwa Raila Amolo Odinga na mwingine anaitwa William Samoei Arap Ruto. Wote wawili hao ndio wamefanya saa hii watoto wetu hawajaenda grade 9, hawajaweza kuenda shule, wamekula pesa ya CBC. Raila Odinga amekula pesa, ameenda naye AU. Haya, William Samoei Ruto ana mangamanga akitupigia kipindi. Mimi wacha niwaambie wananchi, ninajua inawauma. Kwanza badilisha maisha yako my friend, ndio uanze kuleta vita. Sisi kama wananchi tuko na shida, na shida yetu mtu amefanya sisi ni maskini ni William Samoei Arap Ruto na broad based government. Nikimalizia wananchi, sisi kama wananchi tukiitisha good governance wanatuambianga sisi we are criminal, we are prisoners. Lakini saa ile hao wanasema wakitaka kuungana kuibia Kenya, wanasema inclusive, tumeleta kabila yote pamoja ndio watuibie. Wakatuletea broad based government. Hii broad based government ni ya majambazi, ni ya wakora, na mimi nataka kuambia rais, wewe tutakupeleka nyumbani asubuhi mkiwa na Farah Maalim. Asanteni sana.
Tafadhali, tafadhali. Na vile tulikuwa tunapiga kampeni huko nyuma, tulikuwa tunapiga serikali, hata mimi, na tulishindwa. Hii macho yote walipiga Raila. Saa hii kuna wale wana support William Ruto Samoei hapa ndani.
Hakuna.
Na tuka half half. By mwezi wa 4 watu wa Ruto watakuwa wengi kuliko hata wale wanapinga. So nataka niingie kwa mada direct. Hii mambo ya Matiang'i na Natembeya, hao wote ni umbwa. Hakuna mali wanaenda. Matiang'i ndio aliweka Raila akashindwa hapa. Because alikuwa na yeye alikuwa CS wa Interior. Huyu Natembeya ndiye alikuwa Regional Commissioner, Commander Rift Valley. Na huku ndio kura ilibwa zaidi. So kuna wengine wanakuja hapa wanaongea mambo ya Matiang'i na Natembeya. Nonsense. Hao watu hakuna kitu watafanya Kenya hii saa hii. Natembeya afanye mambo ya governor kwanza, hata rudi governor. Atagongwa tena term moja ataenda nyumbani. Matiang'i vile ameenda. Yeye ameenda kukufia mbali. Hata wairudi kwa politics tena. Yeye aenda lecture watu wa university vile alikuwa anafanya kitambo. Watu kama hawataki kwa siasa, hao ni waoga. Hao ndio waliweka Raila akashindwa. Tuko na shida mpaka saa hii. So mimi ndio maana mimi nimeingia kwa serikali na support William Samoei Ruto.
Because wale watu wengi walikuwa wamepigia William Samoei Ruto kura akashinda. Sasa ndio wanakuja hapa wanatuambia ati tu support Ruto ile nyumbani. Kwani sisi ni wajinga? My friend, wacha kuchezea sisi hapa. Tuta support serikali upende usipende. Na tutawashinda. Raundi. Raundi. Piga kura, uende uone TV yako, uone mtu ambaye anatangazwa. Na usijaribu kutoa kichwa pale nje.
Utatoa siandani bwana. Olundi.
Usijaribu. Mimi nataka niwaone.
Olundi wetu utatoka.
Tulia, my friend.
Ruto atakupatia kazi.
Tulia.
Ruto atakupatia kazi wewe.
Tulia. Tulia niongee nimalize time yangu.
Ongea engineer.
Hii mambo ya ati mtu anakuja hapa anaandika ati Ruto ata lose 2027. Kupitia wapi? Kama Raila alipigiwa kura na watu wengi. Na bado alikuja akatangaza mpaka tukaweka pale KICC, tukaweka red carpet. Na akaenda akashindwa.
Mlikuwa mnakunywa pombe.
Alafu saa hii mnakuja hapa ati Ruto ati ata lose kupitia wapi? My friend, huyu jamaa anakonga taa mbili. Na msipocheza tutaongeza mpaka kama Moi.
Wacha
Si wadanganyi? Mkiendelea hii kelele yenu mnaongea hapa kama hii ndugu yangu amevaa nguo ya red, unaenda nyumbani raundi. Lazima mukubali kuheshimu serikali na kazi ambayo serikali inafanya. Ya mwisho, wacha niongee mambo ya hii mambo ya Raila huko AU.
Nikuapisha tu.
Ati mtu anakuja hapa anasema Raila ataanguka. Bwana, wacha nikwambie, Ruto kitu ambaye amefanya maisha yake yote hajawahi anguka. Kitu Ruto ambaye ameshika, ako na interest. Na ata make sure next month, I think tarehe 20 something hapo, tutakuja hapa.
Wewe, huyo mtoto asikimbie kwa mlungu.
Mimi nitaongea ya kwanza niwaambie nani ndio AU chairman huko ng'ambo huko. Kwanza wacheni niwaambie Ruto. Oh, kuna swali?
From Uganda.
Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, ulisema hapa tumekuja siasa. Usitusi mtu na usiongee uongo.
Tusi.
Ndugu yangu amesema kitu yote Ruto amefanya hajawahi anguka. Ruto alisimama na Raila 2007 walipita. Ruto alisimama na maneno ya katiba ilipita. Tutaki uongo bana.
Haya.
Order, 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 order. Order, order.
Mando tena goba, mando.
Order. We, ndugu yangu, Ruto alisimama MP wa Eldoret, ilikuwa inaitwa Eldoret what?
Mando Mando liero ma
Alipita ama hakupita? Ruto, ndugu yangu, Ruto hakusupport BBI.
aliiba.
So kitu yenye wanasema usikuje hapa, wewe si umesema Raila ataanguka. Wamekubali wakanyamaza. So wacha yeye aongee mambo yake.
Wacha nimjibu ndio niende nikae chini. Ndugu yangu Mheshimiwa William Samoei Ruto wakati alisimama na Raila Amolo Odinga 2007, ndio Raila Amolo Odinga alikaa kiti yake ya mwisho akakuwa prime minister.
Malizia engineer.
Ama alikuwa nani? Ama ule kwa Ruto alikuwa anapigia nani meza? Bila Ruto mpaka saa hii hata kiti ya kupata hivi we hatujaipata. Sasa yeye ameshika Raila, anataka Raila retire kama yeye ndio chairman wa AU. Bado mnakuja hapa mnasema Raila anguke. My friend, this time round hatutabembeleza hapa. Kama wewe utakia Raila mazuri, wewe jipanga mapema. Hii kiwanja round itakuwa Raila tupu hapa. Next week, next month. Thank you.